Huyu mwanamke tena umtunze huyu mwanamke. Punguza kidogo maiki. Umpende huyu mwanamke tena umtunze. Mungu anaweka sheria kwa yule mwanaume. Wakati yule mwanamke sasa yeye ameshakula lile tunda, kampelekea na mumewe. Kilichosababisha mumewe apokee lile tunda ni upendo. Akasema nimeambiwa nimpende mke wangu. Angekataa angeonekana ni mume wege tu. Mungu amempa sharti, mpende mke wako tena umsikilize mke wako. Kwa yeye akajua upande wa Mungu sasa, maana aliyepewa sheria ya kutokula lile tunda sio Eva wala sio Hawa, ni mwanaume. Akamwambia ukila hakika utafanya nini? Utakufa. Alipomuumba mwanamke bwana, hey, amesema mpende. Kwa Adamu akafikiri angekataa kulipokea lile tunda kwa mke wake, alikuwa ampendi mke wake. Sijui mke wake alimwendea kwa sura gani, maana Biblia inamsifia sana yule mwanamke, alikuwa mzuri mzuri, tena mzuri sana. Adamu akimwangalia yule mwanamke ni kama alikuwa anaogopa atakumminya, nahisi atampukuchua, atammong'onyoa, si laini laini. Alimpenda sana mke wake. Kwa ule upendo wake ule ukasababisha wote tuingie kwenye laana. Hey, tunda gani lile lilikuwa tunda gani? Tunda tu tunda. Miti 10 inafanana mfano sasa. Anasema wote hii musile kasoro huu. Lakini ni hiyo hiyo na mingine inafanana tu. Kwa nini anasema huu? Lengo la Mungu anaangalia huyu mwanadamu niliyemaliza kumuumba kwa sura yangu, kwa mfano wangu. Hana kitu kingine nje na hii, nje na hii haya nayo, hana kitu kingine. Moyoni kwake hakuna kitu kingine. Ngoja nimjaribu hapa, nimpe kipimo. Ananitii, ananiheshimu. Akamwambia kula yote kasoro huu usile. Anapima imani ya mtoto wake. Mungu huyo sasa. Kama vile ambavyo mama leo nasema hii sahani mwanangu usiguse, ni ya baba yako tu. Usiguse. Itakuwa inakaa kwenye kabati hapa kwenye drawer hii. Hii ni ya baba tu, usiguse. Unamwambia muda huo huo unatoka shambani, unatoka kwenye mishemishe zako, unarudi nyumbani unakuta yupo kuitumia sahani hiyo hiyo. Tayari huyu mtoto amevunja moyo wa mama. Na mama hata muamini tena huyu mtoto. Hata muamini tena huyu mtoto. Huyo mama huyu. Moyo wa mama umevunjika. Vivyo hivyo Mungu moyo wake ulivunjwa na mwanadamu, ulivunjwa na mtoto wake. Kwamba sasa kama hivi nimemwambia asifanye lakini amefanya. Sababu sio lile tunda. Sababu ni usikivu. Ana heshima, anafuata mapatano, sio lile tunda. Sababu ni kiburi. Kiburi. Nimeanzia nyuma. Upendo wa mwanaume. Binafsi nampenda sana mke wangu. Nimeoa Malawi Chitipa. Nafikiri huyu ndugu yake huyu kama sikosei anaweza kawa wa huko. Nitafurahi kama nitasikia wanaongea cha kwao. Nitawapa maiki waseme cha kwao, wasalimiane cha kwao kidogo. Wana lugha nyingi wenzetu. Tofauti na Kitanzania, sisi lugha tunayo moja, Kiswahili tu. Wenzetu wanazo nyingi. Taarifa ya habari itatangaza kwa lugha hii, itahamia lugha hii. Yaani kila mtu aelewe na kila mtu anajua nyingine hivi hivi. Wenzetu wana lugha nyingi. Sisi Nyerere alitupa lugha hii. Na hiyo lugha moja imetufanya tuwe wamoja. Zambia wana lugha mbili. Mzambia wana lugha kuu ziko mbili, kuna Kibemba, Kiwemba na Kinyanja. Mnyanja anaweza Kiwemba na Kinyanja chake, ila Muwemba hawezi Kinyanja, anajua Kiwemba. Lakini ndani ya nchi moja, hebu kuna usawa hapo. Tayari hawa watu hawawezi kuwa wanania mamoja.
Leo sisi Yesu ametufanya tuzungumze kimoja. Ukimkuta Mkristo mwenzio nyuma huko anapita anazungumza, yaani utajua huyu ni mwenzangu, tunazungumza lugha moja. Haleluya. Leo jana mimi nimefika hapa, nimepokelewa. Unajua kwa Yesu ni kuzuri. Wenzetu walio nje na Kristo wanapokutana kwenye vikao vyao huko hawawi kama sisi tunavyoonekana. Sisi tuna muonekano safi. We are so smart. Tumependeza au sionekani. Unajua kwa nini nahubiria mbele hapo? Ningejificha kule msingeona kwanza kama nimevaa kiatu kizuri. Msingeniona. Hakuna kitu kizuri kwenye mialiko huko mchungaji wako yani amependeza. Wewe tunakuwa na kiherehere kutambulisha, huyu ndio baba yetu huyu. Yaani unakuwa na kiherehere asipokuwa safi. Ndio maana wanajificha kwenye meza za huko. Kiatu kimepinda. Utakuta kiatu cha mchungaji wako kimepinda, lakini ana washirika 10, ana washirika 20. Jana tulizungumzia kuhusiana na zaka. Zaka ni siri ya mtu na nani? Na Mungu. Basi sasa huyu Mungu ni roho. Hii roho unaipelekeaje zaka? Kwa ile roho ili ifanye kazi na sisi lazima iingie kwa mtu. Tukasoma kitabu cha Kutoka 7 mstari wa kwanza na wa pili. Pale panasema, mimi Mungu sasa nitaendaje kwa Farao? Kwa Musa niingie kwako ili wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Kwa roho ya Mungu ili ifanye kazi kwa Farao, kwa wale watu wa Farao, kwa Waisraeli, ilitakiwa imuingie mtu. Sasa yule mtu anapopeleka kweli ya Yesu, yule mtu ukimtazama kama mtu hutamuelewa. Tazame kama Mungu. Haleluya. Kwa roho ya ile ile imeingia kwa mchungaji wetu. Na ndio maana wewe nikikuuliza swali, huyu Mungu tunayemwabudu hapa ni nani? Humjui. Jana nimesema natoa ofa, nampa mtu shilingi 10,000. Yaani akiropoka tu kwamba Mungu tunayemwabudu hapa ni nani, nampa 10,000. Najua ile homework jana mmeenda kufanyia mazoezi nyumbani. Mmeenda kufanyia mazoezi nyumbani. Sidhani kama kuna mwenye jibu hapa. Sidhani. Lakini Mungu tunamwamini na anatekeleza na anatimiza tunavyovitaka. Tusiendelee mbele, kipande changu kipite mbele, ni kipande changu. Kwa sababu ubavu, anayepiga mke. Nimesema mwongozo wetu wote upo kwenye nini? Kwenye Biblia. Ukisoma Biblia, baba yangu alikuwa hivi. Baba yangu mzazi, nafikiri mama mnamfahamu, baba sijui kama mnamfahamu. Yule mzee, nampongeza sana. Yaani anaishi maisha ambayo binadamu yoyote amefeli. Sisemei mwingine, mimi nasemea familia yangu. Baba ni noma jamani. Sijawahi hata kusikia anamfyonya mama. Kumfyonya. Sijawahi. Na maisha yangu yo. Sijawahi. Miaka 52 sasa. Nimezeeka. Ni mzee kimtindo, maana nina watoto watano, wanangu wakubwa, wengine wako kwenye huduma. Napenda kuongozana nao, lakini mchungaji wao akasema, mwanangu, watoto wako nawategemea sana kanisani. Ukiondoka nao panakuwa pengo. Nikafurahi moyoni kwamba kumbe sijajizalia mimi tu, ni watoto wa jamii, ni watoto wa wengine. Wako huko wanatumika, ni watoto wa mchungaji Ayubu Mwasiposi, wanamtumikia Mungu pale. Tena nilienda kuhudumu pale, nikasema, baba, watoto wangu nakupa, yani wafanye chochote, kama unafinya chochote nimekuruhusu mimi. Kama hautawafanya hicho wanachostahili, hatutaelewana mchungaji. Wafanyie surprise tu. Jana nimesema mzazi aliye timamu, usisubiri mtoto wako akosee, utachelewa. Utalijuaje hili litoto kama liko salama kwa watu? Lichape kofi hata bila sababu, ili uone ataliact vipi. Yaani litashtuka shtukaje, na likishtuka linakuwaje litoto hili? Ulikumbushe. Maana namna ya kumlea mtoto nimesema tuna namna tatu. Ya kwanza kabisa, kumpa Haki yake kama mtoto, hiyo haikwepeki. Ya pili, anaenda kuishi na jamii. Je, unamwandaje? Ya tatu, anaenda kuwa mume wa mtu, mke wa mtu, watamrudisha, hakufundwa vizuri na wazazi wake. Ni tusi linga bakubujikisa mwanako bikuti tuntwera manyire kangi iheru, wanamrudisha mwanao eti haukumfundisha vizuri. Tusi. Na hili tusi nani chanzo? Nani? Eh? Baba akichapa mtoto anakimbilia kwa mama. Ungangomera mwanangu. Usipige mwanangu. Hey. Mtoto akose kwa kukimbilia. Akija kwa mama kichapo. Akija kwa baba usiulize ni kichapo. Kwa nini umepigwa? Mimi mwanangu akichapa hata na wenzie kule. Yaani amalize machozi kule kule. Akija kwangu siulizi. Ah, ni kichapo. Na nawapongeza wale kule kwa sababu wamenifundishia mwanangu. Haijalishi ni wenzie, vyovyote vile wamenifundishia mwanangu. Sijawahi kutoka eti kwa nini wewe umemchapa mwanangu? Kwa nini umempiga mwanangu? Akija kwangu mimi namuongeza tena. Hey, kwa nini amepigwa? Angebaki nyumbani kwanza lisingekuwa, asingekuwa, bora alienda. Mitoto Wanyakyusa kuna neno anasema mitoto linakuwa lipomole, hey, likujilema lema, yani jinga jinga. Kuna wana majina mbalimbali wale watu wanaowaita watoto wa namna hiyo. Utasikia lizozoro, watu wa huko lizozoro, toto linakuwa lizozoro, linaitika hata kama halijaitwa lijinga, lakini ndio kutoto ambako wewe mzazi unajisifia, hili ndio toto langu la kwanza. Wewe tunakuchora wenzio, wewe tengeneze mtoto wako awe vizuri, yani apo afikike. Hey. Cho mama ulisalimie kanisa.